So kuna hii video ilitokea on Tuesday na video ilikuwa ni ya Buga KRG the Don. Akiwa na do kwa ndae akicount ni kwa ile Range Rover yake, sindio? And ime elicit like different types of reactions. I think kuna mse fulani anajitaga Alinur Mohamed alikuwa anasema this is unfair, especially for a country where some people don't even have enough to eat, and apart from that kuna mse ana need like 4,000 shillings only to pay rent yake na hana, ule anaenda kulala nje, so it's unfair to show your money like that. KRG on the other side, I think alipost hiyo video cause alikuwa na target a certain betting company ile walimpigia, alafu akamuofa do ya kipumbavu, najua. So akawaambia like haezi fanya na hiyo do cause yeye at the least anaweza fanya ni 100 million shillings, unajua, na hakuna betting company itakupatia 100 million shillings. Let's be realistic. Cause pia ita make financial sense au kukupatia hiyo do. So ndio imefanya tukafika hii level. So I don't know ile kitu mna feel juu ya hii story, like KRG kutokea na doka hiyo na kufloss nayo in public.
It's better said than done.
Yeah.
Yeah. Just say, sema tu uko na 90M. Sema tu post picha uko mahali worth 90M.
Yeah.
Tumia vehicles zenye ziko worth millions.
Yeah.
Taja brand. Unajua, lakini ku show up na cash jo.
Yeah.
Yeah, nime nasema hiyo cash huleta cash fa ingine.
Yeah.
Yeah.
Za kuletea shida hazijuani.
Yeah bana. So hiyo nasema easier said than done.
Yeah.
Don't do it.
You guy come to Mathare. What's the most amount of money ushaishika na mkono yako hivi?
You guy, shika pesa mingi na mkono lakini zinapita tu. Oh.
Like a whole bunch hivi, hata kupitishia mtu.
Eh. Ah, kama kasoo tatu, kasoo nne, eh.
Yeah.
Nah. Nilikuwa nimetetemeka mbaya you guy.
Oh.
Nilikuwa kwa ndae lakini ilikuwa kwa
Ulikuwa umebeba? Kwa matri?
Hiyo zi you guy.
Oh, kwa taxi.
Taxi bag ilikuwa hapa hivi jo.
Karibu na kende si kende.
Karibu na kende si kende. Naangalia tu dere wa taxi akijaribu, oh, naona ni kama naruka nje you guy.
Yeah. Uko naipeleka wapi?
Bye. Ah, nilikuwa napelekea raya fulani, nilikuwa nafanya some construction.
Yeah. Yeah, you guy mnacheza je. Yeah.
Mm.
Constructions unajua lazima uende na hard cash bill ya kulipa hizo raya.
That's a risk. Na hard cash. Yeah. Hiyo ni ngumu jo. Kwani haziwezi lipwa na M-Pesa? Ambia jo buda tokea.
Ah, ilikuwa kitambo kidogo, so siku hizi unaweza lipa na
Kwa siku hizi ndizo lipwa na M-Pesa, si ndio?
Mm.
M-Pesa, lakini ilikuwa kitambo kidogo ile time yenye technology ilikuwa hawako, raya zilikuwa zinalipwa na M-Pesa sana kasa hii.
Cause. Yeah.
Mm.
So hii video ya KRG ilifanya ukafeel aje?
Mi na feel jo wanataka kurudisha wizi wa manyumba. Unajua back in the days kulikuwa na wizi wa manyumba.
Yeah.
Wewe ulikuwa na kam, unapata raya ziliingia kwako na hakuna TV. Raya zimechukua. So hizi video zimekuwa mob. Juu niliona Sonko pia anasema ako na doke jani, akaweka ka briefcase fulani na akatoa madolari.
Yeah.
Kuna mko na watu kadhaa wa kadha. Sasa kuna huyu tena nani, KRG the Don. Watafanya raya kasi tutasafa you guy.
Yeah.
Juu madingo unajua wanaanzaga na hiyo perception. Siku hizi wanaweka doo kwa nyumba, siku hizi wanaweka doo kwa nyumba. Sasa tunaanza kuku.
Hapo I think nini hiyo ya Sonko, because I think hata nikiwatch video ya Sonko I didn't think about Sonko being robbed, because vile umesema Sonko alikuwa kwa nyumba, KRG alikuwa kwa ndai.
Eh?
Think about all the bad things that can happen in a car. Number one ni SUV. SUV zinakuwaga like some of the most unstable cars, unajua hivyo? Like tuseme amue kwenda, unajua tunaangalia like the worst things that can happen, si ndio? Amue kwenda at 100 km per hour, alafu post ya stima fulani kwa ilikuwa unstable ianguke, akipita through hiyo lazima gari flip. Haijalishi kama ni Range, ni Lexus, ni what. SUVs zinakuwaga na, unajua waga zina flip virahisi sana. 90 million ni mwagiko kwa barabara. Yes, hypothetically wewe ukitokea hapo uone kuna 10 million hapa, unaweza chukua uhepe ichange life yako, ama uokoe KRG, utadu?
Ah, you guys, ni 10 million.
Unacheki? Kuna vitu zingine unacheki mpaka sikuagi religious, lakini kuna kuwaga na the Lord's Prayer, do not lead me into temptation. Cause hii pesa inaweza badilisha life yangu, na nikingoja makarao akam, makarao ataninyang'anya hii do, si ndio?
Mm.
Utachukua do yako na uhepe. So the fact ilikuwa kwa gari, number one, like that's the last place A car is a car. Kitu ingine pia inaweza happen apart from kuflip. Raia inaweza kuwa tu ina drive tu yake. Unajua vile usemaga like anything can happen, si ndio? That's why it's called an accident. Msee tu anaweza kuwa na drive alafu poof, agonge nda yako. Aigonge enough to poof, si do ulikuwa umeshika kwa mkono. Do fly. Wasi wako nje wanafaa kudu nini? Wanafaa kukusaidia ama wanafaa kusema, unajua leo asubuhi niliamka nikaomba nikaambia Bwana Yesu Kristo ukiniachia tu nionekane, Yesu Kristo nionekane. Alafu uko na 1 million kwa mkono. Si Yesu Kristo amejione. Unaona?
Chenye wanaweza fanya, wanaweza kusaidia wakutoe kwa gari.
Yeah. Wachukue do na kuitia ambulance.
Wa create room, you guy.
Yeah.
Watakusaidia kama washachukua do.
Yeah, washachukua do.
Kusaidia watakusaidia.
Watachukua do zote mpaka simu, hawatakuachia.
Simu mtu atachukua ni mjinga kwa sababu utatraciwa nayo kuleta shida zijuani.
You guys raya jo hazijaligi.
Sinakwambia chukua pesa, utachukuaje simu kitu lazima uende kuuza? Ziwacha pia tubonge na raya, usikuwe mjinga. Simu achana nayo. Simu unachukuaga unamuingizia yeye mwenyewe. Watikitaka kukutrace, wacha kutrace na hii. Mimi nipatie tu hii niende nayo. Na si ati tunawish KRG nini, tunatry tu kumuonyesha like so many bad things can happen.
Yeah.
Cause watu chukuaga that freak accidents will happen, eh?
Yeah.
Sijui kama mshaisikia jua mtu wa Dalmas Otieno, huyu mtu alikuwa Canada, alidedi Canada. Unajua hiyo story? Kuna mtu wa Dalmas Otieno alikuwa ameendaga university Canada, si ndio? Then kuna ilikuwa back in the days kama 2007. So emails were not emailing like they do. WhatsApp haikuwa ina exist. Unajua hizo vitu. So kuna siku ameamua since nimekaa hapa, wacha niandikie, nichore maparo letter niwaambie niko sawa, si ndio? Akaishia kwa post office, akamail letter, alafu yeye agakaa alikuwa kama mimi. Nimevaa headphones. Alafu hizi headphones ni zile noise cancelling. You get noise cancelling headphones mzuri. Hakuna kitu chochote utasikia. Kumbe hii time ametoka kwa hii place at the exact same moment kuna helicopter ilikuwa ime lose power juu. You guy ilikama ikamwangukia. Wase walimuona ikimwangukia, anasema hakujua inamwangukia. Na akadedi tu hivyo. What's the probability ya helicopter kukuangukia kwa kichwa? Ushajiuliza hiyo kitu?
It's 1 to a million, you guy.
Yeah. Na ilifanyika. So nini nakudanganya? Mafala za Kenya vile hazijui kuendesha gari. Nini nakudanganya hauwezi gongwa? Inaweza happen tu, si ati wasana plan kukuibia. It's just a bad day. Woko kwa ndai.
Hata ipate tu malfunction. Si lazima ikuwe kwa accident.
Yeah. Yeah.
Malfunction tu. Makarao arrive kwa scene.
Yeah.
Ni aje kijana, tukusaidia aje? You guys, it's like 3 a.m. Tuseme juu ni wasanii wengi na wasanii ndio wanacheki wakifanya hizi stunts, eh?
Yeah, yeah.
Juu probability kuna mwingine ataifanya ni very soon.
Yeah, yeah.
Wasanii unacheki we work odd hours. Maybe anatoka show 3 a.m.
Yeah, yeah.
Kuna alcoblow.
Yeah.
Kijana sijui nini nini nini, hebu tuone nani ako nyuma nini, vitu kama hizo.
Yeah.
Hizi pesa umetoa wapi?
Hiyo na hiyo inago.
Inago. Inago.
Karao akipata do hiyo kwanza unajua anachukuanga bag.
Yeah, yeah.
Chukua kwanza hivi, chukua evidence kwanza, chukua, alafu unapata imeenda kwa Land Cruiser you guy. Imagine jo 90 million kwa Land Cruiser you.
Alafu unajua kitu fani ni wakitisha press conference itakuwa as you can see we caught him, he calls himself the Don, we caught him with 20 million shillings. Uko like, hey, buda jo. Ilikuwa 90. Unajua?
Na unajua, okay, na makara wa Kenya unajua wako famed sana.
Yeah.
Unacheki hata vile nani Pauline alisema, let's say allegedly kulikuwa na evidence zenye ziliplantiwa kwa room yake.
Yeah, yeah. Yeah.
Unajua karao anakam tu na weed jo. Kitu yote illegal. Unajua inaweza kuwa hata ni plant fulani. Unajua pale kwa airport kuna kuwaga na wale wasee wa sijui plant control, mabotanist, eh.
Yeah, yeah.
Kuna mmea fulani haifai kuwa Kenya ama seeds fulani haziko allowed kuingia Kenya.
Yeah.
Unajua inaweza kama na watupe tu seeds mbili pale. Pande tu seeds of sin.
Yeah, na story imeenda tu hivyo.
Yeah.
Kwanza makarao wanaweza kuchorea haraka sana. Because unajua makarao wako na, unajua wako na nini, wako na vitu zenye madingo hawana. Wanaweza track simu, hizo ni vitu wako nazo.
Yeah, yeah.
So akikaa tu chini, alafu unajua makarao walipwi poa.
Yeah.
Hapa Kenya unajua makarao walipwa tu kiraya. So unaweza kuwa umekaa tu pale Kiambu Road. Tuwezi kwa pale. Unajua mahali mtu iko sahi? Ile raia iko huko hivyo kwa forensics. Mtu iko Alabarunta.
Yeah.
You guy wanaweka tu gari mafuta. Unakutwa.
Yeah, unakutwa.
Unakutwa kiraya.
Wanakurob alafu wanakam kuinvestigate. Because they are bright enough, watakuja bila phones.
Wanakuro.
Sijua hivyo? Watakam bila phone wakurob, because phones inaweza trace na wale makara wengine. Wakisha kurob waekele do place ingine, wakama wachukue simu zao, wakuje sasa kuinvestigate.
Hata anaweza kuja na phone za raya zingine. You guy.
Yeah. Ndio unacheza.
Waka ni movie jo.
Wanaweza tu kwa cell waitishe tu raya phone.
Ba my exhibit tu. Ama makara wenye wateki wenye wamekuwa kitrack.
Alafu yeah. Alafu pia vile tunajua KRG, yeah?
Yeah.
Do you feel KRG ana need kutuambia na do? Kuna mse doubt KRG ana do?
Zi.
Ushaika chini ukasema ule mse ana do. Nacheki.
Ako respected hiyo design.
Yeah.
As in wase wanamjua na stunt zake ama wealth yake kuliko ngoma zake.
Anafahamu.
Yeah.
Ni msanii but ni msanii rich.
Yeah. Saizi I think hata ndio hii kuwa na do ndio imefanya mambo imechemka ikafika hiyo level ilifika.
Yeah.
Because wasa wanajua ako na do. Hata ingoma amedu na Darasa majuzi. Wache kitu vile Darasa tu amefurahia na promoting, oh, aliachiwa ka kitu hii. Darasa iko lakini this is the best collab nishaifanya jo.
Eh?
Yeah, cause ule msee alimwachia ka kitu. So mi advice yangu kwake inaweza kuwa tu like sometimes think about the worst that can happen. The same way kuna hii movie moja inaitwa inaitangwa The Final Destination. Ushai watch The Final Destination you get?
Zizi.
Ushai watch of course, ndio?
Nimewatch but ni kitambo.
Yeah, so Final Destination kuna kuwaga na hii scene moja ya msee ana drive nyuma ya truck. Truck iko na hizi malog. Log za nini?
Za miti.
Za miti.
Timber, okay.
Yeah, hizi kubwa kubwa. Na hizo log moja huanguka inakaa hivi na pasua msee kichwa kwa hii gari ingine. Kuanzia wase waliwatch movie mpaka wa leo hauwezi tupata nyuma ya gari. Hii yani lori iko na logs. Whether msee aliwatch akiwa Bulgaria, msee mwingine aliwatch akiwa Kenya, msee hiyo inakuwaga the universal agreement ya kila mtu ashaiwatch hiyo movie. Usiwahi endesha nyuma ya. Alafu yeah, hiyo log kuanguka.
Lakini unajua ishai happen Kenya. Ilipita na chest ya msee.
Yeah.
Ilikuwa ni team ya futa. Sijui ilikuwa ni club gani.
Yeah.
Yeah.
Si unaona?
Ilikamka imepita na chest ya msee. Hata ilikuwa kwa news msee ameishikilia.
Ilitoka kwa lori.
Yeah.
Yeah.
Of course alidedi, si ndio?
Kuna
Hawezi survive, yeah?
after some time he survived like after maybe 1 year ama 6 months.
Yeah.
Ilienda ikatolewa but ilikamka imepierce. Ika go through the chest.
Oh.
Yeah, back in the days, even before Final Destination.
'Cause kuna hiyo, yeah. Kuna hiyo sasa hizi buda Final Destination ya kitambo. Final Destination ya huko ma 2002 you get.
Okay.
Yeah, alafu apart from that kuna hii movie ingine pia iko inaitwa The Descent. The Descent inakuwaga mtu ana drive na hizi pipe za maji nyuma ya gari. Hizo pipe ukam tu zinapita kwa windscreen, zinapita na wase. So hiyo kitu nakuonyeshaga like reason si uogopa hizi vitu ni an accident can happen. Na ndio kitu the same thing nasema juu ya KRG, like uko na do buda, tumeagree uko na do, enda hata kwa bank uite nini, upige picha nayo, alafu urudishe, unacheki. But kwa streets, cause one thing ile vile tumesema hata makarao wanaweza kurob, unajua. Apart from makarao, mathegi wanaweza fikiria wewe utembea full time na do.
Mategi wanakukuta, alafu mategi wanaga second thought.
Yeah.
Hata kupata tu kwa barabara, wakwambia ile 90 million ni aje.
Yeah.
Alafu unajua mategi you guy, hakuna gat ya second thought ama nini. Usipowagei you guy wanaweza kuhurt.
Alafu hii 90 million, ukiwa na hiyo 90 million kwa gari na mimi ni best yako, nafaa tu kukupeleka kule na kupeleka na nikudrop na mimi niende home ni struggle na bills zangu. Hata best yako anaweza kuset up.
Z. Kuna za macho.
90 million ni pesa mingi hizo.
I think hapo ndio ile phrase za macho. Juu nimeona.
Yeah.
Unajua za macho juu. Za macho juu kuna one of your friends nishembebea bag.
Yeah.
Kumbe bag ilikuwa na over 600K. Nakumbuka.
Okay, musahau jo.
Raya yetu ya interior design.
Yeah. Oh, okay.
Yeah, jo.
Yeah.
Hapo nilimtoa tax jo. Che tao buda.
Yeah.
Yeah, wezi flosido yote.
Si ndio jo, kuna
Cause inaweza it can make you even do.
Na sasa ka inge lost ingekuwaje?
angekuwa umemuibia.
Sikuwa najua.
Eh?
Angesema umemuibia.
Eh.
Unacheki?
Ilikuwa imebeba more than half an M.
Angesema ulicheki hiyo do? Eh.
Nacheki.
Yeah, na kwanza wewe ndio ulinishow.
Yeah.
Akasema ati yeye raia inasema tuna lag behind sana. Na hiyo do iko na hiyo bag nimebeba iko na a lot of money.
Wami nilikwambia, mi waje sikumbuki hata vile umeniambia sijui msee wetu sijui ni nani unaniambia jo. Mi memory yangu aga messed up hivyo.
Okay.
But Hiyo ndio kitu nasema jo. So KRG jo, tunajua, najua unaweza uliza, uko na shida gani?
Mm.
Hatuna shida na wewe, si tunasema tu like you're taking too much risk and it's not worth it, because that's life changing money for a lot of people, and life changing money can turn people into things you'd never imagine.
Mm.
Najua. Alafu vile usemaga jo, kikulacho kinguoni mwako. Si sisi hata. Si ni raya za podcast, tukifanya kitu kaa hiyo inatupatia content, unajua tunabonga juu yake.
Yeah.
But sasa kikulacho kinguoni mwako. Hizi raya tu ziko karibu na wewe. Juu kama una struggle na bills zako na raya inatembea na 90M, you get.
Mm.
Unaweza kuwa unafikiria tu hapo.
Unaweza pata hata uochi you guy. Hata uochi tu pale tu kwa mlango. Anakuwa tu amekula tu vako, jamaa. Acha aendelee tu kuendelea na hiyo park. Siku nitapata hiyo Range Rover mlango ya nyuma iko wazi. Atanitafuta kwetu. Unajua raha. Zile raha waga zinasanya naenda ocha straight.
Eh,
Yeah.
Anakaa kwa sitting room na bag.
Yeah.
Nimekucha. Niko na milioni 90 nimekucha nayo. Unaona zile raha zinaibaga zinaenda.
Yeah.
Final destination.
Yeah.